Kile ambacho watu wengi wanatamani kukisikia ni kuhusiana na masuala mazima yanayohusu michezo na burudani. Nasi tuko hapa kwa ajili ya kuliangazia mambo mbalimbali yanayohusu michezo na burudani. Kubwa zaidi ni klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hapo siku ya tarehe 19 atakaponguruma dhidi ya klabu ya soka ya Namungo Sports Club. Lakini wadau wa mpira wa miguu wanasemaje kuelekea katika mchezo wa hapo kesho kati ya klabu ya soka ya Young Africans dhidi ya klabu ya soka ya Singida Black Stars? Mbele yangu niko na Rau kwa ajili ya kuyazungumza mawili matatu ambayo yanahusiana na michezo na burudani, lakini pia vile vile bila kusahau yeye ni miongoni mwa mashabiki wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lau kwema, mzima wa afya?
Safi kabisa. Nashukuru Mungu. Kwa afya kabisa.
Mbona kama umepanic hivi?
Hapana.
Simba inakuchanganya?
Hapana. Simba imenipa yani Simba sasa hivi inanipa heshima. Simba sasa hivi inanipa heshima.
Haikuchanganyi?
Hapana.
Kuna kipindi ilikuwa inakuchanganya
Kuna wakati kutokana na maneno ya nje.
maneno ya kina nani sasa hayo yalikuwa yanawachanganya?
Maneno ya nje. Ya watani wetu. Ilikuwa anatuchanganya.
Bwana, Simba Sports Club dhidi ya Namungo mnakwenda kucheza siku ya tarehe 19 bila shaka katika mkoa wa Lindi, mnakwenda kukutana na kocha aliyewahi kuifundisha klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, Pep Guardiola Juma Ramadhani Mgunda. Tutarajie mchezo wa namna gani ndani ya dakika 90 ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara siku ya tarehe 19?
Kwa hali ya ligi jinsi ilivyo, kwanza utakuwa ni mchezo mgumu sana.
Kwa hali
Hali ligi jinsi ilivyo, itakuwa ni mchezo mgumu sana.
kivipi hapo?
Kwa sababu umeuliza swali lako vizuri sana. Utakuwa ni mchezo mgumu kutokana sasa hivi nafasi hizi mbili, kati anayeongoza kundi na anayekuwa anafuatia. Ukicheza leo ukishinda unaongoza ligi. Ukicheza kesho anayeshinda anaongoza ligi. Kitu cha kwanza hicho kitafanya mechi kuwa ngumu. Nafasi aliyoko Namungo sasa hivi yuko katika nafasi gani? Juzi alitaka kupoteza dhidi ya Pamba goli 2-0. Hawezi tena kupoteza mara mbili mfululizo. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu. Lakini kwa ubora wa Simba alionao na mahitaji ya Simba ilipofikia sasa hivi, wao itabidi watusamee.
Itabidi
Itabidi watusamee. Na kinachokwenda kuangamiza wale ni ule udhamini wao ulioko hapa juu.
Kwenye nembo tatu wa G
Hapana, huu ulioko hapa kushoto.
GSM.
Ndio utakwenda kumwangamiza. Fuatilia mechi zote za Simba anazocheza. Wanaovaa jezi yenye nembo ya GSM hapa huwa wanatukazia sana.
Mechi inakuwa dume.
Mechi inakuwa ngumu. Umeona jana sasa wamekutana wao kwa wao. Umemwona Namungo alivyocheza? Haja paniki. Anamsaidia mwenzie aweze kutoka kule kwenye shimo. Na amefanikiwa.
Ndio siku hizi kuna watu wanasaidiana.
Sasa wewe ni Pamba ameshinda mechi tatu mfululizo. Kwa kiwango gani alichokuwa nacho Pamba? Yaani leo huyu aliyefanya Makarasha Day mbona hajafanya hivyo?
Usajili aliofanya dirisha dogo.
Huyu aliyefanya Makarasha Day juzi katikati ya msimu mbona hajafanya kama aliyofanya Pamba?
Na ni King Gold. Ni swala la muda tu.
Tulinganishe usajili aliofanya Ken Gold pamoja na Pamba.
Nani kafanya usajili mkubwa?
Nakuuliza wewe, tulinganishe usajili aliofanya Ken Gold pamoja na Pamba.
King Gold amesajili kweli kweli.
Kwa nini ameanguka, ameshinda mechi moja, kafungwa mechi mbili?
Anakutana na nani?
Kwenye ligi.
Niweke sawa. Anakutana na nani?
Kwani wewe kakutana nani Pamba? Ndio wale wale. Kwa hiyo hao wewe kuja kuangamiza ni udhamini wao. Nafuatilia udhamini wao, wanatumia nguvu kubwa kuwabushi hao ili waweze kutufanyia sisi vibaya. Yanga hapa alipofikia ishakata tamaa. Yanga alipofikia sasa hivi kaishakata tamaa.
Kivipi?
Anabaki anaomba dua. Sijuzi alikamwe akasema tokea zamani ligi inaanza nishawahi kusema msimu huu sisi kuchukua ubingwa itakuwa kazi, kwa sababu tunaopambana nao wanazidi wanaimarika. Tunaopambana nao sasa hivi wanazidi wanaimarika. Sasa anayepambana na Yanga ni nani? Ni Simba.
Si watu ambao hizi ambazo ligi ziko hao wengine akina Azam na Namungo Pamba.
Hapana, ni Simba. Narudia tena. Yanga siku anakwenda kucheza mechi yake ya mwisho ya klabu bingwa, alisema tukiingia hatua ya robo finali tunamshusha Simba.
Kweli hiyo kauli.
Unaikumbuka hiyo kauli? Sasa pale kwenye yale mashindano ya klabu bingwa alikuwa anashindana na Simba.
Sasa alikuwa anaenda kukutana.
Yeye anasema nikiingia robo finali namshusha Simba. Sasa kwenda mshusha Simba wakati kulikuwa na nafasi nyingi pale. Kwa hiyo maana yake Yanga anapofanya mashindano yoyote yale, yeye analia na Simba. Halikupambania timu yake ifike juu, hakuna, yeye analia amshushe tu Simba.
Kwani ukiitazama Simba na Yanga ni timu gani ambayo ni bora kuliko mwenzie kimataifa kwa wakati huu?
Kwa wakati gani? Miaka, yani sio wakati huu, nyakati zote Simba ni bora.
Simba.
Ni bora.
Ndio maana Yanga anapambana ili kukushusha Simba, ili katika ardhi ya Tanzania asijulikane Simba, ajulikane Yanga.
Kumshusha Simba yuko sahihi. Ajulikane yeye Yanga. Uko sahihi.
Hicho anachokipambania Yanga. Kwani bwana anawakosa kuzungumza hicho?
Uko sahihi. Sio makosa, isipokuwa namna ya kufikisha taarifa ndio anaifikisha tofauti. Kwanza atangulizi ubora wa Simba, yeye anatanguliza ubora wake.
Alafu anakuja kuzungumza ubora wa Simba. Kwanza angetanguliza ubora wa Simba, alafu ndo akatafuta yeye ubora wake sasa.
Kivipi atangulize ubora wa Simba?
Anasema Simba ndo alioshafanya mambo makubwa kwenye ardhi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na walishaandika historia kubwa nyingi nyingi. Wamewahi kuongoza kundi mbele ya Al Ahly. Wamewahi kumtoa Zamalek bingwa. Sasa Yanga wamefanya historia gani?
Ndio anataka kufanya hizo historia.
Sasa kwanza lazima mtangulize Simba mbele, alafu ndo yaje aseme.
Suluhu na Memelo.
Maana yake iko hivi, wewe ukiwa na mtu anayekushinda maisha, kwanza atakuwa wewe umpongeze aliyekuzidi maisha, alafu ujifunze kwake. Lakini ukikaa pembeni unaanza kumtupia majembe, unaanza kumuona yule afai, yule mnafiki, watu watakushangaa. Yeye mwenyewe ana nyumba, ana gari, ana biashara, wewe una chochote? Watu utawaeleza hata watakuelekeza nini? Watakusikiliza nini? Na kati watu wakiona matatizo wanakwenda, anawazima gari, wanaenda hospitali, wanafanya shughuli zingine zingine. Wewe una chochote, atakusikiliza nani?
Kwa nyinyi lengo lenu ni Yanga kujifunza vitu kutoka kwenu.
Kujifunza kutoka kwetu.
Na wasifu ule ubora mlokuwa nao.
Tuliokuwa nao. Alafu lazima atafika mbele.
Sasa uone kama nyinyi ni watani wa jadi, kitu kama hicho hakiwezekani lao.
Kwa kujifunza. Anayeuliza bwana anajifunza, lazima umfundishe. Wakija kwa dhamira yao sisi tunawafundisha. Mfano umeona mechi ya juzi waliocheza kule Isamuyo. Kule Nimesikia kule utaratibu waliambiwa hivi, hakuhitajiki Kigoma.
JKT Tanzania.
Hakuhitajiki Kigoma, hakuhitajiki njia za panya, hakuhitajiki kitu chochote, tuwe tukacheze mpira.
Njia za panya kivipi?
Yanga si tabia za kuvunja mageti blaza. Kwani hilo geni kwako? Yanga ana tabia za kuvunja mageti.
Wanavunjaga kumbe.
Wanavunja mageti sana. Huwa wapiti milango sahihi. Kwa hiyo kule akakuta utaratibu kwamba hapana, wewe kama ni timu umejiandaa uonyeshe dakika 90. Usiseme unakuja hapa unataka kupita kushoto, kulia njia ya kupita ndio hii. Tunaona kilichotokea uwanjani.
Hawataki porojo porojo.
Hawataki mambo ya ubabaishaji ubabaishaji. Na ndio maana baada ya mechi kuisha alisifiwa yule meneja wao.
Sema
kwamba umefanya kitu ambacho ni kizuri. Hata viwanja vingine, wanaomiliki viwanja vingine wafuate utaratibu kama huo.
Watu wapite kwenye milango sahihi.
Wapite kwenye milango sahihi. Wewe unajiita ni timu kubwa, alafu bado unaamini kuna vitu vingine, unaamini kwamba tukifanya hivi kumbe hatuwezi kupata matokeo. Kumbe tukifanya hivi ndio tunapata matokeo. Sasa ukubwa wako unakuwaje? Niambie kwa mara mwisho Simba kupita nje ya utaratibu.
Huenda pengine akawa anapita lakini taarifa hizo zisiwepo.
Bodi ya ligi isitoe hukumu. Isitoe hukumu.
Kwa Yanga amehukumiwa kwa
kupita. Si kila siku tunasikia wamelipa faini. Sasa wanalipa faini kwa sababu gani? Wamepita nje ya mifumo. Sasa kama Simba wanaweza wakapita na watu wakaona, kwa nini wasihukumiwe? Yaani wewe hujavunja sheria unahukumiwaje? Alafu aliyevunja ambaye hajavunja ndo anahukumiwa. Haiwezekani.
Kitu ambacho
Simba avunje asihukumiwe, Yanga avunje ahukumiwe. Kwa sababu gani? Haiwezekani. Ila tu Yanga ambacho mimi nilikiona walichokuja nacho msimu huu, waliviteka vyombo vya habari. Waliviteka vyombo vya habari.
Unamaanisha nini hapo?
Vizuri sana. Juzi Ally Kamwe baada ya ile mechi iliyofuata Simba alicheza, Ateba alikosa goli la wazi. Na mimi jinsi nilivyotazama ule mpira, sio kwamba alikosa. Ateba alikuwa alishakata tamaa na ule mpira.
Ule mpira ulikuwa kama ufiki.
Ule mpira yani alijua kama hata kama nitaufuata siwezi nikaufikia kwa wakati. Kwa wakati anakata tamaa, lakini akaona nikifanya juhudi naweza nikafanyaje? Nikaufikia. Sasa katika kwenda kuufikia na time ya goli kwa umeshapita, ndio maana akaona akakosa ile goli. Lakini asubuhi yake amewaandikia chombo kimoja cha habari cha EFM, wala hamna haja ya kukificha. EFM akaandikia na wasinikiza kwamba kesho asubuhi hakikisheni msimchambue Dube, mchambueni Ateba kwa nini amekosa magoli. Sasa kama wewe mwandishi wa habari unasikia kauli kama mtu leo anakuja kukufundisha cha kuzungumza,
Kwa hiyo wao waandishi wa habari wanakosa vya kuzungumza.
Mpaka waelekezwe, Anaelekeza yeye anatafutia mada.
anatafutia mada.
Na Wasafi wasivyokuwa na aibu, ile barua ameisoma. Sasa mimi nilijiuliza kwa akili yangu, kama ile barua walivyokuwa wameipata wangeiacha tu akachana wakaendelea mambo yao mengine. Lakini wameleta hadharani, maana yake inaonekana kuna maelekezo huwa anatoa kabla ile barua. Kwa ameona maelekezo yatekelezeki, ndio maana atume na barua, maana yake anaonyesha na msisitizo. Kwa vinavyojajiwa vyote kuhusiana na Yanga, maana yake ni maelekezo, sio weledi wa waandishi wa habari wala sio ubunifu wa waandishi wa habari kwa kupitia barua ile.
Umezungumzia kuhusiana na barua, tuizungumzie hili. Kamati ya masaa 72 wamemsimamisha Ali Shabani Kamwe. Pengine kwa kile ambacho alitumia kukiposti kwenye mitandao yake ya kijamii ni kama hukumu na rungu zito kutoka kwa Bodi ya Ligi ya Tanzania na pamoja na TFF kwenda kwa Ally Kamwe. Hii Wasemaji wa vilabu wana vya kujifunza kutoka kwa msemaji wenu Ahmed Ally?
Vikubwa sana. Kwanza angalia yule mtu yuko peke yake, hana mshirika, anapambana na jopo la watu kibao sana, lakini siku zote amesimama. Na miaka yote akiwa msemaji wa Simba hajawahi kupata hata kombe. Ukiacha la juzi la Mapinduzi alopata lile la ngao ya Muungano, kombe hizi kubwa kubwa hajawahi kushika Ahmed Ally, lakini hajawahi kuvunjika moyo, lakini anapambana na watu ambao wananyanyua makwapa kila siku na anawashinda. Unashindaje kujifunza kwa mtu kama huyo?
Eh?
Unashindaje kujifunza kwa mtu kama huyo? Yaani mtu ambaye hana kitu bado anasimama, anatetea klabu yake, anatetea brand yake. Mtu ambaye hana kitu anashinda kuitetea. Unashindaje kujifunza kwa mtu kama huyo?
Kwa maana hiyo nataka kusema leo hii Ahmed Ally ni bora sana sasa kuliko Ally Kamwe.
Ni zaidi ya bora, Zaidi mara 100. Kwani Ally Kamwe alikuwa ameondoka tu juzi hapa baada ya kutoka kifungoni, huyu wanamuita Bugatti. Lakini watu wakaangalia maslahi mapana, akasema kwa sababu ni kijana huyu naye umri umeshakwenda, acha tumwache tu tumchukue kijana ili tuwainue vijana. Lakini singekuwa sifa ya kijana, Ally Kamwe tena alikuwa hana kazi. Na hata sifa alikuwa hana.
Isingekuwa?
Isingekuwa umri wake mdogo, Ally Kamwe alikuwa hawezi tena kuisemea Yanga.
Ala.
Umesahau Bugatti anatoka kifungoni, kauli yake alisema nini? Na kwenda kupambana na kwenda kuzungumza mambo ya kiulaya Ulaya. Sio tena yale ya kuchukua kiatu cha chama kumbusu, na kwenda kuongea mambo makubwa. Lakini baadaye tunashangaa masaa matatu mbele anasema mchezaji mzuri ni yule anayejua kushuka kwenye jukwaa kwa wakati.
Kiona maanisha nini?
Sisi tulivyomuona mara ya kwanza tulijua ameachia ngazi. Lakini baada ya siku mbili tunaona wamekutana kikao, tunaonekana anaenguliwa Bugatti, anarudishwa Ally Kamwe. Sasa ile kauli aliyosema kwamba mimi na mchezaji mzuri na anayejua kushuka kwenye jukwaa kwa wakati, sijui ilikuwa na maana gani? Au wewe ulimuelewaje?
Mchezaji mzuri
wa mziki ni yule anayejua kushuka kwenye jukwaa kwa wakati. Yaani tofasiri yake usishuke wakati wanakurushia machupa ya mkojo. Wakati wanakuzomea ile ndio wewe ushuke. Usisubiri wakati wanakupiga mawe. Kwa hiyo anasema Yanga hapa ilipofikia ndio sehemu sahihi kuiachia.